Ni tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao upate elimu bora zaidi. Na bila kupoteza wakati, tunaanza kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aita wawekezaji wa Oman, ashuhudia utiaji saini mikataba minne, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika macho masikio bajeti EAC leo, habari ni katika ukurasa wa tatu. Polisi yaomba ushirikiano, askofu ataka dua mauaji ya mapadri, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa nne. TPA yataka soko la usafirishaji Rwanda, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika muuza matunda kortini tuhuma kunajes mwanafunzi, habari ni katika ukurasa wa nne. Lakini pia gazeti hili limeandika kilimo watia agizo la Majaliwa, habari ni katika ukurasa wa nne wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne ya leo, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya Afrika ya Mashariki. Kupata undani wa taarifa hizi, tafadhali pata nakala yako ya gazeti Habari Leo. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumanne ya leo ni matarajio sita bajeti kuu ikisomwa leo, masikio na macho ya Watanzania yaelekezwa Dodoma kusikiliza hatua za unafuu wa maisha, mazingira mazuri ya biashara. Habari ni katika ukurasa wa sita wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Chadema kina Mdee hapatoshi, habari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mwaikali Mwambola wadaiwa kukamatwa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia awaita wafanyabiashara wa Oman wawekeze Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Mbunge Ngorongoro aja na madai mapya, RC Mongela amjibu, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Mdee wenzake waanza kupigania ubunge wao, habari katika ukurasa wa 4. Meya aliyeng'olewa Moshi aibuka tena, habari ni katika ukurasa wa 4. Majaji wamaliza kesi iliyodumu miaka 28, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. HESLB yatoa tuzo kwa waajiri bora, habari katika ukurasa wa 4. Ukraine yatoa wito ulinzi wa anga na msaada wa silaha, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika mbunge afichua kundi panya Kaloa Dodoma, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mtafaruku KKKT, mapya ya kugombea mali yaibuka, polisi yawatia mbaroni viongozi, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika aliyeng'olewa umea Moshi agombea tena, habari ni katika ukurasa wa pili. Wanaoishi milimani Mwanza kupisha wawekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika uamuzi mdogo kesi ya kina Mdee sasa ni Juni 22, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika matarajio ya Watanzania bajeti 2022 2023, haya yanapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe kwenye michezo na burudani limeandika kocha Senegal ataka Mane ajiunge Bayern, habari katika ukurasa wa 22. Fili Simba imeisha hiyo, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo Ni treni mabehewa SGR ni mitumba, ni tofauti na tambo za awali TRC kuwa wangeleta injini mabehewa mapya kutoka kiwandani. Ukarabati utiaji nakshi mabehewa chakavu haujakamilika TRC. Mzabuni waingia kwenye mgogoro wa malipo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Jamhuri. Jamhuri limeandika salfa mbovu paswa kichwa, habari katika ukurasa wa 3. Kosa la Tundu Lissu, kosa la Maalim Seif, habari katika ukurasa wa 12. TASAC ujenzi bandari mpya hauepukiki, habari ni katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Jamhuri ni Rais Samia aweka rekodi miundombinu DAWASA, habari katika ukurasa wa 10. Mahabusu Kisutu extended inatutesa, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia Jamhuri limeandika bingwa shilingi milioni 600 wachezaji maisha duni, habari ni katika ukurasa wa 24. Unachukuaje fedha zilizoachwa na marehemu katika simu, habari ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika tulinde rasilimali za nchi yetu kwa wivu mkubwa, habari inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata Loliondo, mbunge ajilipua, ahoji wapiga kura wake kutoonekana, serikali ya mjibu, ataja wasioonekana ni madiwani 9, mwenyekiti CCM. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Raia Mwema limeandika Chadema kina Mdee wanyukana kortini, Kibatala awasilisha hoja 5, mbivu mbichi Juni 22, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Askofu Dr. Mwaikali paswa kichwa KKKT, akamatwa alala ndani, aachwa aongoza ibada, waumini Arusha wanusuru hoteli kuuzwa. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Raia Mwema yaliyomo, Baraka Shamte afukuzwa CCM kwa kumkashifu Mwinyi, habari katika ukurasa wa 4. CCM yagonga mwamba mgogoro kijiji cha Sali Ulanga, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Rais Samia azidi kufungua milango ya uwekezaji nchini, awahakikishia wafanyabiashara Oman serikali yake imeweka mazingira rafiki ya kibiashara nchini, asisitiza sekta binafsi ndiyo injini kuu ya kuendesha biashara kwa lengo la kuleta ufanisi na tija. Habari katika ukurasa wa 10. Uhuru limeandika macho masikio bajeti kuu ya serikali leo, wabunge wasema inakwenda kujibu kiu ya maendeleo. Dr. Mwigulu Nchemba atoa mwelekeo mambo safi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Uhuru limeandika SMZ yalaani kushambuliwa kada CCM, habari katika ukurasa wa 10. DPP azuia dhamana ya mwalimu aliyedaiwa kudhalilisha watoto, habari katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Uhuru habari nyingine zilizopewa kipaumbele, hatima maombi ya kina Mdee Juni 22, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mbunge Ngorongoro anatumika, ashindwa kueleza sababu za majeruhi wa mchongo kupelekwa Kenya kutibiwa, ashiriki kuharibu juhudi za Rais Samia katika kutangaza utalii kupitia Royal Tour kwa maslahi anayopata. Gavana wa Kenya anayetoka eneo linalopakana na Loliondo atangaza kwenda ughaibuni kutafuta kuungwa mkono kuhamasisha vurugu, umwagaji damu katika eneo la utalii la Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika HSLB wakumbushwa kugeukia vyuo vya ufundi kupata mikopo. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Tanzania to the world, klabu ya Manchester United imeposti picha ya shabiki wake aliyepanda mlima Kilimanjaro akiwa na bendera ya klabu hiyo. Ukurasa wa Manchester United unaofuatiliaji zaidi ya milioni 58 duniani. Gazeti hili likipambwa na picha ya mlima Kilimanjaro pamoja na picha ya post ya klabu ya Manchester United. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni striker wa mabao atua Simba, alifichwa hotelini Dar siku tatu, Chama banda iko hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba vs Mbeya City ni ijayo ligi kuu bara, Benjamin Mkapa Alhamis Juni 16. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi kwa silaha hizi mtakoma, amtaja BM3 Aziz Ki, Kigogo Zesco alia kuzidiwa ujanja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Morrison aitingisha Simba Sports Club, ataka barua rasmi viongozi wamkaushia. De Jong akimbia Manchester United, bodi ya ligi yapiga mkwara mzito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika kurasa za ndani zimeandika msome Edo, tetesi usajili Ulaya pamoja na hadithi kali. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wa mbele limeandika UEFA National League leo Jumanne ni England vs Hungary, ni saa 3:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele ni Kambole na kuja Yanga. Yanga Sports Club yashusha vyuma vinne, yupo star kutoka Angola, South na Ivory Coast. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yampeleka Saido Simba Sports Club, kocha mpya amtumia Pablo kusajili majembe Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yamfuata Sopu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumanne ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja.